Yes, bana, mambo vipi? Karibu tena, hii ni RodLine. Leo tutazungumzia topic nzuri zaidi, yani interesting. Na kitu ambacho tutakizungumzia leo ni jinsi gani ya kurusha matangazo kwenye Google. Yani tuhakikishe kwamba kwenye Google mtu yote akiingia kwenye product yote ya Google akutane na tangazo lako. Lakini pia mtu akiingia pale YouTube akutane na tangazo lako pale YouTube. Sasa nataka niwaonyeshe leo jinsi gani ya kufanya hivyo. Of course hii video ingepaswa iwe ya kulipia kupitia RodLine Academy kwa sababu kuna video nyingine hapa za kulipia, lakini kwa support ambayo mnanipa kupitia wadhamini wangu, ambapo kuna RodLine Academy yenyewe, lakini pia kuna RodLine Bulk SMS, okay, lakini pia kuna RodLine Hosting. You guys, thank you very much for appreciations na support ambayo mnanipa. Yeah, so with that one natoa hii video for free. Kwa hiyo kama unahitaji kurusha tangazo lako liweze kuingia pale YouTube before watu wajaangalia video yako waweze kutazama tangazo lako, lakini pia liende kwenye Google, mtu akisearch Google pale tangazo lako lije, mtu akiingia kwenye apps za Google tangazo lako lije, mtu akiwa kwenye blog yoyote tangazo lako lije, mtu akiwa kwenye Gmail tangazo lije, akiwa kwenye Explore tangazo lije. Yani mtu atakisearch hapa hivi labda na Hostinger, yani kama hivi kusearch Hostinger, umeona matangazo yaje hapa, tangazo lako lije hapa. Hivyo ndo nataka tuone. Sasa before tujaendelea fresh, kuna RodLine Hosting ndo wadhamini wangu hawa. So ukipita kwenye RodLine Bulk SMS, ukija hapo ukajisajili, unakuwa na uwezo wa kupata bulk SMS kuanzia shilingi 30 tu kwa siku. Na uzuri ni kwamba kwa wale ambao wanafanya WordPress websites, wanafanya websites, utapata plugin ya WordPress, lakini pia kwa wale ambao watahitaji API, API zipo pia ambazo unaweza kalink pamoja na web application, lakini pia na mobile application. Okay, yes. Lakini pia kuna RodLine Academy ambapo utajifunza premium courses ambazo zimerekodiwa vizuri na zimepangiliwa vizuri. Kwa hiyo kama unahitaji kuongeza ujuzi wako unaweza kutembelea hii hapa. Ukiwa na ujuzi sasa inabidi uweke online kwa kutumia RodLine Hosting, okay? Kuanzia 75,000 kwa mwaka mzima tunakusaidia wewe kufanya website yako iweze kuwa online. Tunakupa storage ya kutosha, lakini pia tunakupa GB za kutosha pamoja na GB za kutosha, storage za kutosha na uwezo wa kuhosti website nyingi. Lakini pia kama wewe una website zile mega, zile ngumu sana, nzito sana, tuna plan yako hapa ya enterprise ambayo unapata kila kitu kikiwa unlimited. Umeona? Kwa hiyo ni wewe tu na ujuzi wako na speed yako ya kutumia. RodLine tunasema life is good. So let's get back to tutorial. Yes, nitatumia YouTube dashboard yangu kwa ajili ya kuwaonyesha how everything works. Sasa ukija kurani tangazo kwenye YouTube, kuna hatua mbili unaweza kutumia. Hatua ya kwanza ni kuboost kama tunavyofanya kwenye Instagram, okay? Lakini hatua ya pili ni kurani campaign. So mimi nitawaonyesha hatua zote mbili, hatua ya kuboost lakini pia na hatua ya kurani campaign, okay? Yes. So tutaanza na hatua ya kwanza ambayo ni hatua ya kuboost. Ukija kurani tangazo kwa kutumia Google, ukitaka upate vizuri ile ladha ya tangazo lako, na kushauri utumie laptop au desktop au computer wakati wa kutengeneza tangazo lako na kurusha tangazo lako. So nadhani unaona screen, unakuwa unaona vizuri guys. Of course thank you very much kwa subscribers hawa, ila natamani tufike 10K. So let's see, jump up to 10K subscribers, nadhani itakuwa ni much appreciations, okay? Yeah. Sasa ukija kwenye YouTube dashboard yako ukabonyeza sehemu ya content hapa, utaona video zako zote. Umeona, utaona video zako zote ambazo ulishawahi kuziposti. Kwa mfano, latest ni hii hapa. So ukichukua hii video yako ukibonyeza hapa kwenye hizo dot tatu, utaona hii option ya promote. Umeona kuna hii option imeandikwa promote hii hapa. Sasa ukibonyeza hii promote ndio itakuletea bar ya kukusaidia wewe kuanza kutengeneza tangazo lako. Sasa hii ndio ile njia rahisi, kama ile njia ya Instagram pale tunaambiwa boost. Nadhani excuse me, let me show you kupitia Instagram tunaweza kaa nasema boost ikoje. Yep. So ukija kwa mfano Instagram na let me check my account. Tukaja kwenye Instagram utaona kwamba pia kuna option ya boost. Sasa the way tuna boost, unfortunately iko logged out. Okay, let's go back to YouTube. Yeah. Sasa kama ipo, kama ni kuboost na hapo unaweza kuboost. Sasa ukifika hapa kuna what is your main goal? Lengo lako ni nini? Okay. Lengo la kwanza ni audience growth. Labda unahitaji Watu wa kufollow, watu wa kusubscribe, watu waangalie video yako, watu watembelee channel yako. Hii ndio audience growth. Ya pili ni video view, labda unahitaji watu watazame video yako stream zaidi, na wasanii wetu wanatumia hii hapa wasanii wetu, okay? Sasa mwisho hii video unaweza ukaangalia video hii, ukaangalia na video za content creators wengine, basi ukawa unasaidia wasanii kupromote nyimbo zao online. Yes. Lakini nyingine ni ya website visit au mobile application downloads. Labda unataka watu wakishaona hiyo video iwapeleke labda kwenye RodLine Hosting, iwapeleke kwenye RodLine Academy, iwapeleke kwenye RodLine SMS, umeona, popote ambapo utataka iende. So that's how it is. Unaweza ukafanya hivyo. So ukishachagua lengo lako, labda mimi nataka niongeze views, labda Harmonize katoa wimbo, nataka aongeze viewers, kwa atachagua hii hapa. Then uta click next, utachagua video ambayo unataka upromote. So remember, before tujafanya hivi tuliclick video hii ya kwanza, tuka right click, then tukaona neno promote. Kwa hiyo automatically itajichukua yenyewe, itajiweka hapa. Na zile taarifa zote za video. Let me show you taarifa zote za video inamaanisha nini. Someone anaweza kauliza, niki edit hapa, nikiedit hii video, utaona kuna hii, kuna hii description, lakini kuna thumbnail, kuna category, lakini pia kuna additional information hapa, kuna kama tags hizi, kuna language, kuna video language, lakini pia kuna date of recording. Yeah, sasa hizi taarifa zote tukifanya hiyo promote, hizo taarifa zote zinachukuliwa hapa. Okay? Yeah. So let's go back tulipokuwa, to click promote, to click views, then tuje hapa ndo tulikuwa hapa. Then hapa utaona jinsi tangazo lako litakavyoonekana. Sasa hapa ni kwa upande wa simu, okay? Wanaotumia simu wataona kitu kama hiki. Umeona? Lakini pia kuna headlines optional. Umeona hii headline inachukuliwa kutokea kule. Kama unahitaji kuifanyia adjustment au kuiedit, unaweza ukaedit kufanyia kupitia hapa. Okay? Yeah. Sasa unaona tangazo lako litakavyoonekana. Then una click next target. Target unaweka sasa, oh, mimi nataka watu walioko labda Tanzania, Kenya, Netherlands, US state, au unataka watu wa Dar es Salaam tu. Unaweza ukasema mimi nataka Dar es Salaam tu au Tanzania tu. Una specify hapa, okay? Yes. So add languages, unaweza kusema hawa hizi nchi ambazo unaziweka hapa, location pia, what is their language? Kwa hiyo unaweza kaandika hapa language yako. Let's say so, hii video inatumia English, kwa hiyo nitaandika English hapa. Okay? Yes. Then baada ya hapo unabonyeza next, unakuja unachagua bei, price hapa. Hapa ni sehemu sasa ya kujijudge kwamba bajeti yako itakuwa ni shilingi ngapi, okay? Sasa unaona hapa by default wameelekeza kwamba kuanzia dola 200. So mimi naweza nikasema mimi na spend dola 20 per day. Okay? So dola 20 per day itanionyesha kwamba nikispend dola 20 per day tutakuwa tunafikia watu kuanzia 910 mpaka 3700. Yani views watafika kuanzia hapa, okay? Ambao ni maximum spent, hii hapa dola. Lakini sasa the more una increase hela hapa, the more unafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo utaangalia kama ushaamua kurusha ads, unaongeza bajeti yako. So kwa mfano nikisema niweke laki na dola 120, umeona ni kuanzia watu 4000 mpaka watu 20,000. Umeona, na audience ina grow, inaendelea kuongezeka. Na hapa unachagua duration kwamba tangazo lako unataka liwe hadi lini. Kwa mfano mimi nataka likae mwezi mmoja. Kwa hiyo nitabonyeza tarehe 23, labda itaisha tarehe 23 next year, next month hapa. Kwa hiyo ita take 1 month. Kwa hiyo 1 month nitakuwa nakatwa dola 120 per day. Of course kama nimeseti per day, okay. Hapa umeona average tutaspend 2.67 per day, ambayo hii inakuwa ni kama total over due ya hii time ambayo tumeiweka hapa. Sasa tukisema tume decrease, tumeweka labda 5 days, itatuambia kwamba tutakuwa tuna spend hii hapa for 7 days. Umeona? Umeona kwamba tukiweka 5 days, umeona hapa hela ambayo tutaspend inaongezeka pia. Kwa hiyo utachagua wewe mwenyewe una spend how much kulingana na bajeti yako ambayo umeitenga kwa ajili ya kurusha hayo matangazo. Lakini pia utakuwa unaona kwamba the more una spend, unaongeza price hapa, pia ni the more unafikia watu wengi hapa. Umeona hapa. Kwa hiyo nikiadjust hapa labda nikasema mimi naweka labda dola 1000. Nikiweka dola 1000 utaona inafikia watu wangapi? Umeona? Inafikia watu 32,000 mpaka watu 130,000. Okay? Yep. Ambao kwa siku utakuwa unakatwa dola 142. Kwa inakuwa inaenda hivyo. The more unaweka fedha, unaona kwamba okay, let's say tuseme 10 dola 10,000.
Unaona, dola 10,000 unafikia hadi watu milioni 1, umeona? Milioni 1. Sasa itategemea na bajeti yako boss wangu, okay? Yes. Ukishachagua target time kwamba ile tangazo inabidi liishe lini hapa, then una click promote. Sasa bahati nzuri au mbaya, nikiclick promote hapa, tangazo langu linaingia live. So sitaki kufanya hivyo. Okay? Yeah. Sasa kuna baadhi ya settings mtu anaweza kusema hajaziona. Kwa mfano, payment nalipaje, payment iko vipi? Sasa let me show you. Let's go back to here hapo nikuonyeshe payment ikoje. Yep. Sasa ukishafika kwenye promote, hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza ya kupromote. You see? Matangazo yako hapo nimeyastopisha. Hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza ya kupromote. Sasa tuje kwenye hatua ya pili ya kurun campaign, ambayo sasa hiyo ndo tunaenda hadi Google, tunaenda wapi, sehemu zote. Let's go back to part 2 ya hii video. So nitaingia Google hapa, let's open another tab. Nitaingia Google hapa, nita search Google Ads, Google Ads, okay? Google Ads, nita click enter, itakuja hii hapa ads.google.com. Nita click yes, itakuja na amazing homepage kama unaweza kuiona hii hapa. Then tutaona option hapa juu imeandika sign in, so tuta click sign in. Yeah, so ita sign in kulingana na Google account ambayo nime login kwenye Chrome hapa, hii hapa Chrome, kwa itaendelea na hiyo Google account. You see? Yes, so imefunguka kwenye YouTube, kwenye Google account kwenye sehemu ya ads hapa. Umeona? Yeah. Sasa Google kuna kitu ambacho wanacho, kuna wana YouTube payment, okay? Ambao YouTube payment kama ushai kulipia baadhi ya vitu utajikuta kwamba tayari ipo. Kwa mfano ukija hapa kwenye billing, umeona, utakuta kwamba mimi mfumo wa malipo upo tayari. Unaweza ukatazama hiyo kwa kuja hapa kwenye hapa hivi, ukaja sehemu ya Google account, ukasearch hapa Google account, Google account yako, then uka login kwenye Google account, ukaona ukacheki sehemu ya billing. Mfano nikiclick hii itatuleta kwenye Google account setting, umeona? Yep. Sasa nikifika hapa, kama nikiangalia hapa kwenye payment and subscription hapa, kama kuna payment method yoyote ambayo nimeshaiweka, basi tutaiona hapa. Okay? Payment gateway, manage payment methods ambazo ndo payment gateway. Kwa nikiclick hapa itanionyesha payment gateway ambazo zipo. So I should verify it's me. Itabidi ni verify kwa nini nataka kuwa na payment kwa yes. So more way to verify it is me. Tutatuma, yes, nitatuma kwenye prompt kwenye simu yangu hapa. Yes, my phone imekuja. Okay, yes, my phone imekuja. So inabidi ni click number 10 kwa sababu payment gateway ni kitu ambacho ni sensitive na ni muhimu sana. Kwa hiyo mtu akiiona hiyo anaweza akafanya maelekezo, akanifanyia chochote, akaniibia, things like that. So nita click yes, it is me within my phone, then nita click number 10. Ita authenticate automatic hapo. Then itanionyesha kwamba okay, mifumo ya malipo ambayo ninayo, kadi ambazo nimeweka hapa, itanionyesha hapa. Umeona? So for now inaniambia no payment method, yes, add new one. Okay, we are going to add one, no problem. Kwa unaweza kukuta sometimes hapa ipo payment gateway. So kama ipo hapa, kule sasa itakuwa unajikuta kwamba ukiwa unatengeneza campaign haikuletei sehemu ya kuweka payment. Okay? Yes. So hii ni dashboard sasa ya ads, Google Ads, AdSense, na ngoja tutengeneze campaign sasa. I'm not going to pass through everything. Nadhani hivi hapa kwa sababu inabidi you take time pia na wewe ujipe hata zoezi kidogo, kwa sababu pia naandaa kozi ya hii hapa ambayo itakuwa iko deep sana, lakini for today ngoja tuonyeshane tu basics, okay? Yep. Sasa ukija hapa, ukija kwenye create hapa unaona create campaign. Ukibonyeza create campaign ina load, then inakuletea another page. Wow, amazing. Kama kwenye Instagram hivi, inakwambia okay, choose your objective. Objective ni nini? Ni lengo la tangazo lako. What do you want? Okay? Unataka YouTube, Google akufanyie nini? Kwa hiyo utaamua okay, sales, nataka niuze kitu, nataka niuze. Okay, leads, nataka ni collect information za wateja wangu, labda namba za simu, email, nini.
3, nataka web traffic, watu wengi watembelee website yangu. Maybe kuna other information, labda unauza vitu, things like that. Labda nataka watu waje kwenye RodLine Hosting waone maajabu ya hosting services ambazo zipo hapa. Kwa hiyo ninaweza nikatumia hii option hii hapa. Yes, namba 4, app promotion. Nataka kupromote app yangu watu waingie Play Store download. Awareness, nataka watu wafahamu RodLine Hosting ni nini, RodLine Academy ni nini, watu wafahamu RodLinesms ni nini, okay? Kwa hiyo naweza nikatumia hii. Lakini location and store visit, la previously nadhani nirekodi video ya jinsi ya kuset hii hapa, hii video jinsi ya kuset ya business on the Google Map hii hapa. Sasa unataka upromote ya business yako ionekane pale kwa Google Map hii hapa. Create a campaign without a goal guidance. Hapa sasa, hapo unatembea mwenyewe kichwani, yani utajipangia mwenyewe mbele kwa mbele bila kutumia hizi hapa. Sasa mimi nasema tutumie hii hapa traffic. Okay? Yes. Itakwambia okay. Select a campaign type. Kwa hiyo unaangalia hapa. Haya, kwa hiyo unaangalia sasa sisi tunatengeneza kwa mfano YouTube, pale YouTube, shape ya YouTube hapa. Haya, tunakuja hapa inatuambia set up a conversion track, then tuta click conversion track. Sasa hapa inabidi tu set a conversion ambayo tutakuwa tunaitumia sasa. So let me show you what is conversion is. Sasa conversion inakuwa ni hapa hivi kwamba tukija kwenye kurun pale tunataka watu watembelee nani, watembelee YouTube. Kwa hiyo tutachagua YouTube, umeona, then tutaweka domain. Nikisema domain hapa kama una promote YouTube video, wewe unachokifanya unakuja na copy link hii hapa. Yep. Hii hapa. Kwa sababu tuna expect watu watembelee labda website yetu. Kwa hiyo nikika link hapa, nika scan, ita load, itanirudishia my YouTube video. Umeona? Okay, hii hapa. Kwa hiyo inaniambia badala ya kutumia hii link nitumie ile yenye M YouTube. Kwa hiyo kwa sababu wote wanamiliki YouTube, sawa. Kwa hiyo yep, imekaa. Yep, imekaa fresh. Yep. Sasa tuje hapa create a conversion action from web and app event. Okay, select category. Tunachagua sasa category. Sisi tunataka nini? Tunataka mtu akija akishaona hicho kitu chetu a subscribe kwanza, lakini pia page load hapo hapo kwenye page load abaki hapo subscribe, then URL ya YouTube video yetu tunaiweka hapa. Kwa hiyo nakuja kwa mfano tunaweka hivi slash hii hapa, ndio link ambayo mtu atakuwa akiclick inampeleka pale. Umeona? Yes. Sasa hiyo ni conversion, tumeshatengeneza conversion ambayo itakuwa inatumika pale. So sitataka kutengeneza hii kwa kutumia manual code, hiyo ilikuwa ni automatic. Then kuna hizi hapa Google Tags, okay? Google Tags bana ni kama tags hizi za kawaida, yani uweke tags ambazo zinaendana na tangazo lako ili watu wakiwa na search inaweza ika pop up yenyewe automatic. Kwa hiyo if that's the case unaweza kaset, umeona, ambazo umeona hapa install manually, umeona kama una website unaweka hii hapa ili Google iweze kuonekana kunani kutuma tags pale, lakini kwa sasa sisi hatudili na hiyo, nadhani nitai skip ya Google Tags. Okay? Yeah, Google Tags nitai skip. Yep. Sasa tukishatengeneza conversion hii hapa, conversion yetu status ipo inactive, unverified conversion, hatuja verify pale kwenye website. Anyway, so let's come back to turudi hapa kwenye kampeni yetu hapa, kwa sababu conversion ndio ilikuwa ipo changamoto. Turudi kwenye web traffic. Okay, then tuje kwenye conversion group existing, get started. Yep, okay. Mwanzoni ndo ile ilikuwa inasumbua, haikuwepo. So sasa hivi ipo hii hapa. Then tuseme sisi tunataka video, umeona? Then continue. Hapa tulikuwa tushapita kwa sababu ya conversion ilikuwa inagoma. Sasa hivi conversion hii tumeitengeneza, then tunakuja hii option. Okay? It's quite imechanganya kidogo. YouTube of course wanachanganya kidogo, lakini kama unaelewa, umeshapitia pitia, inabidi take time kidogo uelewe jinsi ya kuset kila kitu, then baada ya hapo, yep. So inakuwa very easy. Nimerudi back, excuse me. So ngoja tuendelee hapa. Kwa hiyo nita click hapa, conversion yetu hii hapa.
Okay, then tutakuja hapa tutaanza kufanya settings sasa. Campaign name labda tuseme RodLine Hosting. Okay, RodLine Hosting. Location Tanzania, nipo Tanzania. Languages Swahili ipo kweli hapa? Swahili hakuna. Tuseme English, ipo English, Swahili haipo, ipo English. Bid strategy, maximum conversion, daily budget, nataka daily budget, labda sisi budget yetu kwa siku tuseme ni $10. Okay, tunaweka $10 hiyo. End date, tunaweka sisi tunataka tangazo hili liruke kwa siku labda kwa hadi tarehe 30. Kwa the way una specify hiyo time ya siku ya kumaliza tangazo, ina maana ndo siku itaisha. Lakini ukiweka none, ina maana tangazo litaendelea kurun na huku liko linakukata fedha. Umeona? Sasa tangazo inakuambia hapa kwamba unataka tangazo lako liende wapi. Tangazo litaonekana kwenye YouTube, lakini pia kwenye Google na products zote. Hapo umeona kuna hii hapa itakuja pia hadi kwenye Google TV pale ndio inaonekana. Okay? Yes, assets umeona hapa kwenye assets, conversion adding, unaweza ukaweka baadhi ya links hapa na description, ukaweka maelekezo tena, yani ukaspecify kama ni kitu zaidi ya moja, kwa sababu ukiwa unaona matangazo ya Google ni kwamba unaweza kuona tangazo leo liko hivi, baadaye ukaona tangazo tena lakini la namna nyingine. Yani kwa mfano hapa naweza nikaja hapa nikasema na promote hosting ya, okay, hosting ya shilingi labda ya shilingi 75,000 ile 75. Haya, alafu tuweke na hapa na niweke link ya kupata hiyo hosting ya 75,000. Kwa mfano link yake ni hii. Okay, hii hapo. Yep, kwa mfano hii link yake ni hiyo. Sasa nije tena hapa niweke hapa link. Okay, niweke hapa link. Then nije set ya pili ni record, niweke tena taarifa ya product nyingine, niweke tena link, na ya tatu niweke tena link. Umeona? Site URL option unaweza ukarudia tena kuweka site URL. Site URL ni zile URL ya website yako, kama unaweka website, kama unaweka YouTube. Yep. So you set everything there. Ad group tumeipa labda jina la video conversion. Kingine kinachofuata audience ndio kitu cha msingi pia. Audience ni kwamba unaanza kufilter watu gani waone hili tangazo. Na hiki ni kitu Google ambacho inafanya kwamba inahakikisha tangazo lako linaenda kwa watu ambao ni sahihi. Sasa ili tangazo liende kwa watu ambao ni sahihi, ina maana inabidi liwe umelichanganua, yani uwe na taarifa za kutosha, ufanye research, uangalie kama umri wewe inabidi wateja wako wanaanzia kuanzia 25 labda wanaishia 44, ujue kwamba wateja wangu wana range humu, ambayo itakuonyesha kwamba watumiaji inaweza kaenda kwenye 5 million mpaka 1 billion weekly impression. Umeona? Hao wanaenda mbali sana. Yaani tangazo lako litakuwa na uwezo wa kufikia watu bilioni 1. Sidhani kama utakosa wateja. Kwa hapa audience name unaweza kaita hapa RodLine Hosting. Unaweza kaita tu hivyo kwa sababu unaweza kuwa na audience zaidi ya moja, ili na next time ukija kurun tangazo usiandike tena audience. Umeona kama hapa RodLine Hosting budget tulikuwa tumeshaweka pale $10. Okay. Your YouTube video. Sasa my YouTube video naweza nikaja hapa nikaleka tena link ile. Sababu ukirun hapa kuna njia mbili. Kuna ya kwanza ambayo unatengeneza data ambazo zitaenda kwenye kama website, watatembelea website, lakini kwa YouTube unaweka video yake YouTube kama YouTube hapa. Umeona? Sasa hiki ndio kipande cha YouTube sasa. Umeona? Yep. Japo kwa upande wa huku pia kwenye upande wa website tumetumia YouTube, kwa hiyo nadhani you can correlate, lakini sehemu ambayo tumetumia YouTube link unaweza kutumia YouTube website. Na the thing that is happening ni kwamba you can run ads moja, ad campaign moja ambayo inapeleka traffic kwenye YouTube, lakini pia inapeleka traffic kwenye Google products zote, lakini unatenganisha kwa design hii, kwa sababu kama tangazo la YouTube la video inabidi pia liwe na videos for YouTube. So you see, umeona hapa inakuwa hivi. Sasa wanatoa recommendations kwamba video ya zaidi ya dakika 3 huwa haifanyi kazi fresh. Kwa hiyo wanamuziki wengi wanapenda kutumia hii. Kwa hiyo ngoja tutafute video ambayo ina chini ya dakika 3. Hii hapa. Yep, ngoja tutumie hii jinsi ya kununua domain. Okay, ngoja tutumie hii Tuweke hapa hapa tuone. Yes, hapa, yeah. So hii itakaa bomba, umeona? Hii tuitoe. Yeah, hii umeona haina kitu, iko vizuri. Cha kwanza inakuonyesha hapa kwenye YouTube itaonekanaje. Kwa hiyo mtu akija atakutana na huyu mshikaji from RodLine Hosting. Kuna video yake, lakini pia hapa kuna skip kama ile ambayo unaionaga YouTube ya skip ads inakuwepo hapa pia, lakini chini inakuwepo imeweka call to action. Call to action, hii wewe ndo unachagua mwenyewe, labda mtu a subscribe, afanyeje, wewe utaamua mwenyewe call to action yako ni koje. Kwa mfano mimi nimesema hiyo labda hiyo call to action hiyo impeleke kwenye RodLine Hosting kwa mfano, nimeweka buy now, umeona buy now, lakini naweza nikasema hii sitaki, labda call to action hii sitaki, nataka mtu asubscribe, akiona hiyo video asubscribe. Naweza nikaweka hapa subscribe, umeona subscribe. Kwa hiyo zipo call to action nyingi sana hapa, unaweza ukachagua mwenyewe. Lakini pia kama unampeleka kwenye website, unaweza ukaandika hapa hivi host.com, umeona .com, labda onlinehost.com. Yep, ndio link ambao labda nikitaka mtu akibonyeza hii mpeleke pale, ambao pia unaona URL inakuja hapa hivi. Okay, yep. Kwa hiyo pia hapa kuna version tofauti. Jamaa wanataka ni confirm. They really care. Nadhani it's anything confirm kwamba it's me. Yep. Yeah, nadhani it's something good. Kwa hiyo naweza nika click hii ikawa na confirm kwa kutumia laptop yangu hapa. Yeah, so it's something good kwa ajili ya security. Kwa hiyo nikija hapo pia watanitumia OTP kwenye simu. Ile prompt ya kubonyeza 74. Kwa hiyo let me wait for it and click it and yes. Come on. Okay, yes it is me. Then nitabonyeza 74, tutaendelea. Okay, so you see something very interesting. Yeah, done. So 74 may click. Yeah, tumesha authenticate sasa, tuendelee pale pale. Nilichokuwa nataka kuzungumzia ni kwamba kuna version tofauti. Kuna sehemu ya desktop mode, umeona, kuna simu, wa simu wataona hivi, lakini kuna watu wa PC wataona hivi. Kwa mtu akiwa na play video yako kwenye PC ataona hiyo video yako iko design hii. Na hapa ipo subscribe. Hii subscribe hii, kumbuka ipo hapa, tumeiwekea hapa hapa. Kwa hiyo mimi naweza nikaja nikafuta hii baada ya subscribe, nikatafuta call to action nyingine, labda download. Kwa hiyo nikiweka download pia unaona hapa itakuja itaonyesha download. Skip inakuwa hivi. Lakini pia wanaotumia desktop pia wataona in this way. No, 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 hii ni TV. Wanaotumia TV preview wataona ile tangazo lako in this way. Sababu TV mostly inakuwa zina labda plugin, hazina browser something, tunaweza ka click kwa wanawekaga QR code ili mtu aweze kuscan aweze kuendelea na hili tangazo, na hii itampeleka kwenye rodlinehost.com. You see? Kwa hiyo vitu vyote vinaenda very good. Kwa hiyo unaweza ukachagua hapa wewe unataka video yako iweje. Ukiweka all format ndio itaenda all format. Lakini mimi nataka ikae kwenye in stream. Nikisema in stream nakuwa namaanisha kwamba hii video itakuwa inaonekana endapo mtu ana play pale, ana play ile video hapa ndio itakuwa inaonekana sasa hapo kwamba akiwa ana play, akibonyeza, mtu akija kuplay video ije sasa, hii ndio in stream. Lakini ikiwa ni all format itakuwa kwenye in stream, itakuwa kwenye shorts na things like that. Okay? Yes, okay. Yep, kwa hiyo inakuwa design kama hiyo. Na call to action tumeona hizo hapo. Okay, so you can add more than one call to action. Hapo unaweza kaandika maelekezo pia, umeona? Ambayo hii bring your idea with affordable imetolewa pia kwenye website yangu direct. Description, kuna description ambazo zipo direct kutoka kwenye website yangu pia, umeona? Then add name, tunaweza tukaita RodLine Host. Okay. Then nikishamaliza nikaweka bei yangu, umeona tangazo litakuwa hivi hapa kwa upande wa Google sasa, kwa upande wa Google, kwa sababu hili tangazo litaenda kwenye Google lakini pia litaenda kwenye platform ya YouTube. Then baada ya hapo sasa, what next sasa, mimi ninaangalia hapa impression, na maana impression wametuahidi Google kwamba tutafikia watu 5 million, 5.5 million. Umeona kwa hii hapa. Okay, lakini conversion yetu itakuwa impression inaenda hii hapa. Sasa conversion itakuwa ni after watu imewafikia watu hao. What they have done ndo itakuwa ni conversion. So baada ya hapo what next unafanya ni ku click hapa, ku click hapa. Then ukiclick hapo ka create campaign, Basi tangazo lako lina take time kidogo, then lina load. Sasa unaona sometimes kuna hii error inakuja hapa kwamba sometimes payment gateway is required. Kwa hiyo nikiclick hapo fix, itaniambia pia tuweke payment gateway ambayo unaweza kutumia Visa, M-Pesa kwa ajili ya kutengeneza hicho kitu ili sasa uweze kulipia tangazo lako, sababu tumeona tumeweka $10 per day per month, na maana automatic sasa inabidi tuwe tuna fedha kwenye kadi. So you see now my card ime expire. Naweza nikaja hapa nikabonyeza use different card, then tuka add credit card ambayo this is my card. Okay. Yep, ambayo I'm not going to reveal everything hapa, lakini ukiweka kadi yako hapa ndo na save card, then kila kitu kinakuwa poa. Au ngoja niwe. Okay, nimeshaweka taarifa zangu za kadi. Yep, I don't need you to see them na and then transaction. Okay. Sasa umeona imegoma hapa kuweka kadi kulipia kwa sababu ya kwenye kadi yangu hamna fedha. Umeona? Kadi yangu hamna fedha. Kwa hiyo inabidi uhakikishe kwamba kama umeseti $10 kwenye kadi yako iwemo hela, ikiwemo hela ndio test kulipa, kwa sababu Google anatoa prepaid. Unalipa kwanza, wanakufanyia kazi. Kwa hiyo hivyo ndio inavyokuwa. Then after all of that, una click hapa kwenye create campaign. Umeona success in a few moment. Continue to review, utabonyeza hapa, watalifanyia review na tangazo yako itakuwa live. Lakini for now I'm not going to activate this kwa sababu nilikuwa sijaandaa tangazo vizuri, so it was demo purpose. Cha msingi ni tuwashukuru sana RodLine SMS, RodLine Academy pamoja na RodLine Hosting, so that next time tukipata fedha tuweze kutengeneza live, yani tuna share, tunafanya live na tunaona tangazo linaendaje kwenye Google, alafu pia tunaona what is the impact after kurusha tangazo kupitia Google. Thank you very much for today for watching my video. Nadhani umejifunza mengi. Kama kuna kitu hujaelewa, please comment in the comment section below. Lakini haya matangazo ya kurun ads yanabadilika kila siku, kwa hiyo yanahitaji pia investment ya time na muda kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo inabidi uwe unaendelea kujifunza kila siku, kwa sababu mambo yanabadilika kila siku, algorithm inabadilika kila siku na watu wanafanya updates kila siku. Thank you for watching. Let's meet into another video.